أما الفائز الأول لهذه الدورة، الدورة التاسعة، محمد عبد أحمد من الجمهورية اليمنية، مجموع درجاته 99 درجة فاصل 66 من 100%.
Takbir. Mshindi wa kwanza ni kijana Muhammad Abdu Ahmad kutoka Yemen aliyepata alama 99.66.
Mshindi wa mashindano haya ambaye anatokea nchini Yemen amepata dola 5,000 za Kimarekani, sawa sawa na shilingi milioni 11 na laki 5 za Kitanzania. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na jopo lako kwa tukio hili la kukabidhi zawadi. Na sasa nikuombe uketi pale wakati tukijiandaa na zoezi la mwisho la picha, lakini sasa hivi tutafanya dua ya pamoja. Tunaomba tutulie. Tunaomba tutulie ndani ya dakika 2 kwa ajili ya kuwaruhusu wageni wetu, viongozi wetu kabla ya kuondoka na sisi. Sasa hivi tutamwomba Sheikh Taha Suleiman Bane kwa ajili ya dua kuliombea taifa pamoja na dua ya kufunga shughuli hii. Lakini pia nitambue uwepo wa Bi Thwaiba Juma kutoka Zanzibar, Bi Pili Ali Kaporo mwanaharakati huyu, lakini pia tunaye mkurugenzi wa TBS, mkurugenzi mkuu Dr. Ahmed Yusuf tuko naye katika tukio hili. Sheikh Taha Suleiman kwa ajili ya dua, karibu. Tunaomba tutulie. Watukufu Islam, tunaomba tutulie.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا وببلادنا ورؤسائنا سوءا فرد كيده على نحره. اللهم اجعل تدبيره تدميره يا رب العالمين برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Tutakuwa na picha 5 za kumbukumbu. Picha ya kwanza ni meza kuu pamoja na washindi wa mashindano ya leo, ikifuatiwa na picha ya meza kuu na washiriki, kisha meza kuu pamoja na wapokea tuzo, picha kuu na majaji, meza kuu na majaji, kabla ya kumalizia meza kuu na kamati ya maandalizi. Naomba washindi wa mashindano ya leo wasogezwe kwa ajili ya tukio la picha. Baada ya picha ya washindi, washindi wote sita waingie. Washindi wote sita. Wakati huo huo washiriki wawe karibu kwa ajili ya zoezi hili kwenda haraka haraka. Tunaomba pia wote waliopokea tuzo, Sheikh Seif, Sheikh Badar, Mheshimiwa Ulega, tujiandae kwa ajili ya zoezi la picha. Lakini pia asogee Dr. Yusuf wa TBS, Ustadh Sami. Asanteni. Asanteni. Sheikh Nuruddin Kishki pia washiriki.
Asanteni wazee wetu tuliopokea tuzo za aina mbalimbali, karibuni kwa ajili ya picha. Na mara baada ya picha hiyo, jopo la majaji tutaomba Dr. Yusuf, Sheikh Hafidh, Sheikh Suleiman Nasor, karibu katika hii picha. Alhabib Muhammad Wasim. Asante sana majaji, jopo la majaji.
Naenda kufunga matangazo ya ZBC tu, naenda kusimama kule juu.
Lakini pia zoezi la picha likiendelea, nitambue uwepo wa Profesa Janabi, Profesa Muhammad Janabi, mkurugenzi wa kitengo cha Jakaya Kikwete cha moyo, tunaye katika shughuli hii na ni mdau wa kudumu wa mashindano haya.
Kule kwa jamaa.
Kamati ya maandalizi tusogee karibu kwa ajili ya picha ya mwisho. Kamati ya maandalizi. Asanteni sana majaji. Kamati ya maandalizi. Kamati ya maandalizi. Kamati ya maandalizi chini ya Jemedari Hodari Sheikh Salah Akrabi, ikiwa ni picha ya mwisho kabisa.
Bwana yeye nataka nifunge hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tupo katika ukumbi wa Diamond Jubilee.
Asanteni sana kwa kushukuru Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawashukuru wazee wetu Alhaji Ali Maksudi, Dr.
Shughuli ndio hivyo tena ya mashindano ya Qur'an ambayo yamefanyika hapa ya kimataifa na washindi wameshapatikana.
Mohamed Gharib Bilal, Mheshimiwa Mufti Sheikh Alhadi Musa, Mheshimiwa Waziri Jafo, Mheshimiwa Jaliwa Ulega, na viongozi wote kwa ujumla ambao mmetuitikia.
Shughuli ambayo ilianza mapema kabisa majira saa 3 asubuhi, na kinachoendelea hivi sasa ni picha ambazo zinapigwa na wageni waalikwa pamoja na washiriki, picha mbalimbali ikiwa ni kumbukumbu katika mashindano haya ya jumuiya ya kuhifadhisha Qur'an ambayo yanasimamiwa na mwenyekiti Sheikh Osmani Ali Kaporo.
Allah alipe kila la kheri na saumu makbul, na tuonane mwakani panapo majaliwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli na washindi wamepatikana katika njia ya tajwid na lakini pia katika usomaji wa tartil al-Quran washindi pia wamepatikana. Kwa upande wa tajwid, Ahmedi kutoka Urusi ameshika nafasi ya tatu ni Mohamed Harun ambaye amepata alama 94, lakini Hassan Abdallah yeye ameshika nafasi ya pili, huku Ibrahim Ramadhan yeye akishika nafasi ya kwanza. Na utaona mshindi kabisa wa mashindano haya leo ni kutoka Yaman ambaye anaitwa Mohamed Abdi akiwa amepata kura 99.6 na akichukua dola 5,000. Lakini pia mshindi wa pili yeye amechukua dola 4,000 na mshindi wa kwanza yeye amepata dola 3,000. Kwa hiyo bila shaka mwezi mtukufu Ramadhani kwa washiriki hawa imekuwa ni mashindano mazuri, lakini pia kwa Watanzania na wewe ambaye pia unaitizama ZBC2, wema unaoendelea, mambo yamekuwa ni mazuri kweli kweli, na wageni waalikwa wameshaanza kuondoka. Mgeni waalikwa ashaondoka. Mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa ameshaanza kuondoka, lakini pia Rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi naye pia ameshaondoka, na kinachofuata sasa ni baadhi tu ya wageni ambao wamefika hapa wanaanza kuondoka taratibu kuweza kuendelea na mambo mengine katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Lakini pia miongoni mwa majaji ambao tulikuwa nao hapa tutazungumza nao, we mtazamaji wa ZBC2, kwa kile ambacho kimetokea hapa tunasema ni nuru, ni nuru katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini miongoni mwa majaji yeye atatuambia anaitwa nani, lakini mimi namfahamu, lakini wewe pia mtazamaji wa ZBC2 lazima umfahamu vizuri. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadhan Karim.
Ramadhan Karim, wallahu akram.
Naam, miongoni mwa majaji katika tukio hilo kubwa kabisa, tukio adhimu la vijana wetu ambao wamesoma Qur'an tukufu hapa, labda pengine tunaweza tukaelezeaje haya mashindano kwa ufupi tu katika jumuiya ya uhifadhi Qur'an?
Kwa kweli tunavyoweza kuzungumzia mashindano kwamba ni mashindano ambayo ni magumu mno. Tizama, ukitaka kujua angalia matokeo yalivyokuja, unakuta wale washindi wenyewe wamepishana kidogo kidogo mno, pointi kadha wa kadha. Basi hii inajulisha ugumu wa mashindano yalivyokuwa, lakini pia kazi ile ambayo wameyafanya wale majaji. Kiujumla tuwapongeze washiriki wote pamoja na walimu zao. Qur'ani iliyosomwa ni Qur'ani ambayo iko vizuri sana katika usomaji na katika uhifadhi.
Katika jumuiya hii ya kuhifadhisha Qur'an kuna kipengele ambacho tumekiona kimewekwa cha tajwid, kipengele ambacho tunasema wageni waalikwa ambao wamefika katika ukumbi wa Diamond Jubilee, lakini pia hata majumbani wameonekana kukifurahia sana. Labda pengine katika hili na katika mashindano mengine yatakayokuwa yanafanyika hususan hapa Tanzania, hichi kipengele unakielezea vipi, kwamba labda kitakuwa na mwendelezo wake kupata washiriki wengi zaidi, ama kimewekwa tu katika mashindano haya mara moja na hatimaye kuhamasisha Watanzania kwamba hata tajwidi tunao vijana wetu ambao wanaweza kusoma?
Wasomaji wa tajwidi Tanzania wapo na ni wazuri mno, na hii inatakiwa iwepo kipaji hichi na kikuzwe zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo Qur'ani inavyotakiwa isomwe kwa tajwid. Lakini kana kwamba haitoshi, Tanzania ni nchi inayofahamikwa kwenye usomaji wa tajwid na tunapata mialiko mingi kwenda nchi za nje kuweza kushindana. Kwa mfano hii asili yake ni kwamba imepatikana nafasi kwenda kushiriki mashindano ya Russia. Sasa hatuwezi tukuchagua tu mtu tu hivi ndo tukaamua kwamba lazima afanyikane mashindano ili atakayeshinda ndio aende akaiwakilishe nchi.
Na katika chaguzi ambazo zinafanyika hapa, nyinyi kama majaji, mara nyingi tumekuta washiriki wanapata kura 99, 99, hakuna anayepata 80. Labda pengine kile ambacho kinaonekana ni kigumu kwa washiriki ni kipi hasa kiasi ambacho wanaachana kidogo sana?
Ili hakuna gumu, bali ni umakini wao katika umadhubuti wa kuhifadhi na uzuri wao kwenye kuchunga zile rules, sheria za usomaji. Ili mtu aweze kufika maksi 80 chini kabisa, ina maana huyu ni wazi kwamba ameua maswali yote. Kuna idadi ya maksi zikishuka zaidi ya hapo, lile swali linahesabiwa kwamba swali hili limekufa, halipo katika hesabu. Sasa ni maksi nyingi ambazo mtu hifadhi yake iwe ni mbovu mno ndo anaweza akaua swali. Lakini kinyume cha hivyo, ukiona ule madhubuti na umakini wa hifadhi, ndo unakuta kwamba maksi zinakuwa ziko juu kiasi kikubwa.
Basi mimi nikushukuru sana na kazi njema, na pia tukutakieni Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, muendelee kuwa majaji wetu na hatimaye tuweze kuwapata wasomi wazuri wa Qur'an.
Nashukuru pia.
Amin, asante sana. Na huyo ni miongoni mwa majaji ambao walikuwepo katika shindano hili la Qur'an, ambao hakika ameeleza mambo mengi sana ambao amepata faida pia kwamba kwa nini kuna na alama 99 hakuna 80. Amekuambia kwanza kitu cha kwanza ni kuhifadhi. Kwa hiyo yale maswali yanapoulizwa mtu anapojikwaa ndio yanapungua, lakini 99 inafikia huko. Na vile vile naye miongoni mwa washiriki, amini huyu ni mshindi wa kwanza ambaye amechukua dola 5,000. Dola 5,000 sio mchezo, unazungumzia milioni 11 huko za Kitanzania. Sheikh, assalamu alaikum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kaif halak?
الحمد لله بخير.
انت دلوقتي الاول في مسابقة القرآن تنزانيا، يعني تكلم وين دلوقتي عشان هم بيشوفوا التلفزيون ZBC 2.
ماذا السؤال؟ أعد.
السؤال يعني دلوقتي هم بيشوفوا التلفزيون ZBC 2 اللي هم تنزانيا، الناس تنزانيا، انت تتكلم وين عشان دلوقتي انت الاول في مسابقة القرآن؟
أنا أنصح الشعب التنزاني ما شاء الله هو مقبل بقوة على القرآن الكريم وعلى حفظ القرآن الكريم، واستقبلونا صراحة بحفاوة. أنصحهم على الاستمرار على هذا الطريق وعلى هذا النهج لأنه نهج أهل القرآن الذين هم أهل الله وخاصته.
لا هم تنزانيا بيحبوا القرآن قوي، وانت دلوقتي بيجي تنزانيا، يعني ان شاء الله مرتين بيجي تنزانيا
بإذن الله. أنا أتمنى أن أزور تنزانيا عدة مرات، لأني مستغرب أن أرى كل هذه الحفاوة وكل هذا الترحيب في دولة تنزانيا للقرآن الكريم. جزاهم الله كل الخير والجزاء.
يعني دلوقتي ZBC 2 تلفزيون المسابقة دي ZBC 2 تكلموا عشان ZBC 2، عشان هم دلوقتي بيشوفوا تنزانيا، وانت الناس كلها في تنزانيا في دولة تنزانيا بيشوفوا ZBC 2.
والله يعني أقول لهم أن دولة تنزانيا يعني تعتبر دولة عظيمة من حيث اهتمامها بالقرآن الكريم. دولة عظيمة بجد ما شاء الله. أتمنى لهم كل التوفيق والنجاح.
Naam, shukran jazila.
جزاك الله خير.
Ramadhan Karim.
علينا وعليكم الخير يا رب.
Kullu am wa antum bikhair.
وأنتم بخير يا رب.
Shukran. Huyu ni mshiriki ambaye amepata dola 5,000, mshiriki wa kwanza nikizungumza naye hapa. Huyu bwana anazungumza Kiarabu, ametoka Yaman na alikuwa anajaribu kupiga naye hapa, na bila shaka huko nyumbani mmeelewa kwamba anawashukuru wa Tanzania, anaipenda Tanzania na ameshangaa kuona umma ambao umejaa katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Anasema hakika Watanzania wanapenda Qur'an, lakini pia Watanzania ni wakarimu na anashukuru kwa kweli. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yanaendelea hapa. Bado kuna watu wengi ambao wanajaribu kuzungumza nao hapa ili tuweze kupata mawili matatu, na bado wengine kwamba, lakini hali ndivyo ilivyo. Na kufikia hapo basi hatuna la ziada. Mimi ni Ulama Eid Salim kutoka Diamond Jubilee. Kullu am wa antum bikhair, Ramadhan Karim.
استعذ بالله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رءوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
حسبك. السؤال الثاني، اقرأ من قوله سبحانه: والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون.
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
حسبك. السؤال الثالث والأخير. إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم. فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم؟ ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم؟ ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم. ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا تبطلوا أعمالكم.